Wanawake wanakuja na mafeki, manywele feki.
The gospel of people coming with fake hair.
Unacceptable food.
Oh, chakula kisichokubalika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna tena kuongea kwa lugha.
There's no speaking tongues anymore.
Wakristo waongee kwa lugha tena.
Oh, Christians are not speaking tongues anymore.
Hawajazwi na Roho Mtakatifu.
They're not getting filled anymore.
Haleluya Bwana. Namna gani nitakuwa mchungaji pasipo kujazwa na Roho ambaye ninayehubiri?
How will I be a pastor without getting filled with the Holy Spirit of the one that I preach about?
How?
Aje.
Mungu ni nini? Ni Roho.
God is a spirit.
Na wao wanaomwabudu watamwabudu kwa nini?
And those who worship him will
Kwa Roho.
Kwa roho na kweli.
Na nini tena?
worship him in spirit
Na kweli.
Na kweli.
and truth.
Haleluya Bwana. Unapolishika neno la Mwenyezi Mungu, maana ni Roho, ni lazima liingie ndani mwako
Whenever you hold on to the word of God, because it's a spirit, it must enter inside you.
That's right, sir.
na Roho akujaze.
And the spirit might fill you, will fill you.
How comes wachungaji wenu hawajazwi na Roho?
Aje aje kwanza the preachers, they're not getting filled with the Holy Spirit.
Hebu look at him, mwangalie ushajazwa mara ngapi?
The pastor, oh, look at them. How many times have you gotten filled?
Sasa hubiri Roho Mtakatifu.
They preach about the Holy Spirit.
That shows is a fake one.
Inaonyesha kwamba, oh, huyo ni wa uongo naye.
Unacceptable food.
Oh, chakula kisichokubalika.
Na mtoto wa Mwenyezi Mungu anapoona vile, anaenda anatoka.
And that child of God, whenever they see that, they get out.
That's right, sir.
Haleluya Bwana.
Yes, sir.
They see.
Haleluya Yesu.
Amen.
Haleluya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
That's the gospel we are preaching.
Hiyo ni injili tunayohubiri.
God is not only maneno, is a power.
Mungu, it's not only words, ni nguvu.
Ndio maana aliwaambia kwamba nendeni Yerusalemu, musubiri ahadi.
That's why he said, go to Jerusalem. Wait to the promise.
You will receive what? The
Holy
Utapokea
power.
Spirit.
nguvu.
We need to see the power of God in the church of God.
Inabidi tuone nguvu za Mungu ndani ya kanisa la
That's right, sir.
We need to see people who are speaking in tongues.
Mungu. Inabidi tuone watu
Amen.
We need to see sisters, brothers who are filled.
wanaonena kwa lugha. Inabidi tuone wakaka,
Yes, sir.
We need to see people who love the word of God.
wadada wanaojazwa. Inabidi tuone watu wanaopenda neno la
Amen.
Hallelujah, Bwana.
Mungu.
Amen.
Hallelujah, yes, sir.
Yes, sir.
That's the holy church.
Yes.
Ndio kanisa takatifu.
The church of our Lord Jesus Christ.
Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo.
Heaven goers.
Waenda mbinguni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kanisa ambapo Roho Mtakatifu ni yeye peke anayeongea.
The church where the Holy Spirit, it's him that's speaking.
Mm.
Ni yeye peke anayejaza watu wake
It's him that's filling his people up.
That's right, sir.
wasome neno la kwake.
Reading, making them read his own word, his own word.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu. Unless if you are eating unacceptable food,
Au kama unakula chakula the food of Babylons,
chakula cha Wababiloni. Hallelujah Bwana. Kitakufanya nini chakula cha Wababiloni?
it will
Takunaje, sir?
Kitakunajisi.
defile you.
Hallelujah Yesu.
Amen.
Neno mbaya litakufanya nini? Linakunajisi.
The food that will defile
Yes, sir.
Hallelujah Bwana.
you,
Wamurudilie Mwenyezi Mungu.
they shall return back to God.
Ndio maana unaona kanisa lote liko nini?
That's why you see the whole entire church is defiling themselves.
Wanajinajisi. Mima mapambo, bima mameshe.
It's make decorations, fake hair.
You see? Makwaya watu wako half naked.
The choir people are half naked.
Chakula cha nani? Cha Babylon.
The food of Babylon,
Yes, sir.
Hallelujah Bwana. But a child of God, yeye anakula majani.
ila mwana wa Mungu, they eat
Ndugu, endelea kusoma.
Yes.
vegetables.
Majani ilifanya nini? Endelea kusoma, tutaona majani hapa.
Tunasoma mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme
Yeah. Yeah. Mimi namuogopa Bwana wangu mfalme.
aliyewaagiza ninyi chakula chenu
Nani aliagiza chakula?
The king.
He was the king, the demons.
na kinywaji chenu.
Mfalme yale mapepo yale.
Ngoja ndugu. Hallelujah Bwana.
Come on.
Hallelujah. Hallelujah Yesu.
Shuka na maandiko.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Wakati za mwisho watu watasikiliza roho danganyifu na mafundisho ya uongo.
The last days, people will listen to deceiving spirits and false teachings, false doctrine.
Manabii wengi watainuka.
Many false prophets will raise themselves because
Maana mfalme anaandaa nini?
Chakula.
Anaandaa chakula.
the king is preparing food.
The devil is giving them what?
Ibilisi anawapea chakula.
The food. Hallelujah Bwana.
Amen.
Mafundisho ya nini? Ya mapepo.
The teachings of the demons.
Siri kama hizi utazisikia tu ndani ya kanisa takatifu.
These secrets will you only hear it to true churches.
Bwana Yesu asifiwe.